Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Fausikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuomba rehma na amani zimwendee mjumbe wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, natoa shukurani kwa Allah kwa kuniafikia na mimi na kunijalia kupata makamu kama haya kwa ajili ya kutabaruk na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika kitabu chake ya kwamba dhalika fadlullahi yu'tihi man yashau ila akhir al-aya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hizo ni miongoni mwa neema wa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala anazompa amtakaye. Na mimi pia nashukuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala kunipa fadhila hii ya kuja kusimama katika mahadhara haya kwa ajili ya kutabaruku na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile naregesha shukurani kwa wazazi wangu ambao wamenilea tarbiyati dinia, kimalezi ya kidini. Hawakunilea kishule, hawakunilea kidunia, wamenilea tarbata dinia, malezi ya kidini. Walillahi alhamdu, kwa juhudi zao na bidii zao, na mimi nikaenda nikaokota kutokamana na kidogo kilichokuwa kingi cha Allah subhanahu wa ta'ala ambacho amekwenda kuniafikia, ikawa na mimi leo naweza kusimama katika mahali kama hapa nikawaeleza mambo Waislamu kwa ajili ya kunifaa mimi mwenyewe na kila ambaye kwamba atakayenisikia yanayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na yanayotoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile naregesha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kunijalia katika pitepite zangu ikawa ni mwenye kuishi katika mji huu wa Mnarani, kwa sababu sijaanzia hapa, nimeanzia sehemu zingine zingine, ndio Allah subhanahu wa ta'ala akaona sasa mahali ambapo kwamba patanifaa kuja kuendeleza dauri ya dini ni hapa Mnarani. Walillahi alhamdu, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile nawashukuru waliokuwa Mnarani, waliokwenda mbele za haki, na bado wengine tuko nao kwa kule kushirikiana mimi na wao katika mambo haya ya kidini kwa ajili ya kupeleka gurudumu la dini ya Allah subhanahu wa ta'ala mbele. Ndugu zangu Waislamu, waliokufa Allah waraham, waliokuwa ni wagonjwa Allah wapoze, Waliokuwa wameghafilika na mambo ya kidini, Allah awape fahamu. Waliokuwa ni wasafiri, Allah subhanahu wa ta'ala kuna kutafuta riziki za halali awafikie wawe ni wenye kupata riziki hizo, na vile vile wakitaka kurudi ndani ya majumba yao, Allah subhanahu wa ta'ala awaregeshe kwa njia ya amani. Na Allah subhanahu wa ta'ala twamuomba kwa unyenyekevu, ikifika wakati wa kuelekea kwake, akhiru lahdha, pumzi zetu za mwisho, twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku kilima cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ya kwamba man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din. Allah subhanahu wa ta'ala anapomtakia mja wake kheri humufahamisha katika dini. Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume asema anapomtakia mja wake kheri basi humfahamisha katika masala ya kidini. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alikiomba kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akimwambia Rabbi zidni ilman warzuqna fahma, warzuqni fahma. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamuomba Rabbul Izza awe ni mwenye kumpa elimu, awe ni mwenye kumjalia kuwa na elimu, elimu ile ambayo kwamba atakayokwenda kupewa na Allah subhanahu wa ta'ala, awe na ufahamu nayo. Ndugu zangu Waislamu, ni kwa maana ya kwamba sio kila ambaye kwamba amepewa elimu ana ufahamu, sio kila ambaye kwamba amepewa elimu ana ufahamu. Tuko wengi ambao kwamba tumepewa elimu, lakini wengine hawana ufahamu ya hiyo elimu aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio nikatangulia kusoma aya Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba dhalika fadlullahi yutihi man yashau, hiyo ni fadhila za Allah humpa mtakaye. Kule kufahamu ile dini uliyoisoma ni fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, humpa mtakaye. Wengi tumesoma, lakini wengi hatujui kitu. Itakuja baadaye habari yake. Ndugu zangu Waislamu, tuko katika mwezi ambao kwamba kazaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio ukaona hapa na pale na kule na huku watu wanakithirisha kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale ambao kwamba hawafahamu husema, wale ambao hawafahamu husema ya kwamba basi kwa nini inakuwa ni mwezi mzima? Mtume sallallahu alaihi wasallam kazaliwa siku moja tu, yaumul ithnain thani ashara min Rabiul Awwal. Mtume sallallahu alaihi wasallam kazaliwa yaumul ithnain, siku ya Jumatatu, thani ashara, tarehe 12 min Rabiul Awwal, ya mfunguo sita. Sasa kwa nini kama kweli tumsherehekea mtume twapenda, basi tu sote dunia nzima tushereheke tu siku moja? Kwani ni Christmas? Kwani mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Christmas ambacho kwamba kimewekwa Disemba tarehe 25? Basi dunia nzima mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayaendi hivyo. Kwa wale ambao kwamba wanampenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio wale ambao kwamba wanaweka vigaro hapa na pale na kule kwa ajili ya kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili kila mmoja apate kutabaruk. Wengine wameweka misikitini, wengine wameweka majumbani, wengine ni familia wamekusanyana wakaweka mtaani kwa ajili ya kusherehekea kule kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Haitowezekana sisi Waislamu tuweke mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tarehe 1 ulimwengu mzima, si Christmas hiki. Hizo ni fikra za wale ambao kwamba bado ule ufahamu hawajaupitia, haujapitia kwao. Wamesoma tu, wanajua kusoma, walilahi alhamdu, lakini kule kufahamu haviendi, hakuna, havishiki. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Araf aya 157 ndani ya Qur'ani, katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala aya 157, Allah subhanahu wa ta'ala, tumwombeni atupe fahamu. Ukishapewa fahamu ndio mambo yote yatakwenda kwa sawa, lakini ikiwa umenyimwa fahamu, umesoma tu, umepata elimu, mambo mengine utakwenda kuyakoroga. Katika Suratu Araf aya 157 mwisho mwisho wa aya, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia falladhina amanu wa'azaruhu wanasaruhu watabau nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwekea wazi, kwa kutufahamisha wale wenye kufahamu, wale walionafahamu, maana sio tambo kwamba tuko na fahamu, wengine fahamu hakuna, ni akili tu tuko nayo, lakini ufahamu hakuna. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika sura Araf aya 157 mwisho, falladhina amanu bihi, wale waliomwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamemwamini Allah wakamwamini na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kile ambacho kwamba kaja nacho. Hatukumwamini tu kwa si ya Rasulullah, sisi tumekuamini peke yake, ama vile vingine walivyokuja navyo sisi hatuvitaki, sisi hatuvikubali. La, imanan ya kihakika ya kwamba sisi tumkubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kile ambacho kwamba kaja nacho Bwana Mtume Muhammad sisi twakikubali. Waazaruhu, wakawa ni wenye kumtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawa ni wenye kumtukuza. Kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna njia nyingi. Kuna wale wengine wasema basi kama ni kumtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tusisome maulidi, tusipige matwari, tushereke kwa kufunga, kwa sababu hata yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kafunga yaumul ithnain wa yaumul khamis, kafunga siku ya Jumatatu. Alipoulizwa akasema ni siku iliyozaliwa. Ya Rasulullah, kwa nini unafunga Jumatatu? Akasema nafurahika ni ile siku yangu iliyozaliwa, kwa hivyo mimi nimependelea nifunge kwa ile furaha ya kuzaliwa. Wa yaumul khamis, na siku ya Alhamisi, kwa nini unafunga? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema nafunga siku ya Alhamisi kwa sababu ndio siku amali za wiki nzima zapandishwa kupelekwa kwa Allah. Sasa nimependelea nifunge siku ya Alhamisi ile zile amali zangu zikipelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, pia kuwe na amali ya saumu. Sasa wale ambao kwamba bado ufahamu hawajaujilia vizuri, wanasema kama ni kushereheka basi tusherehe kama vile alivyoshereheka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna baadhi ya mambo ambayo kwamba wao hawajapitia na yamo ndani ya Qur'ani, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia walladhina utul ilma darajatin, na wale ambao kwamba wamepewa elimu wana stairs za kupanda juu, wamezidiana. Sasa ikiwa wewe bado ufahamu hauja kufikia, ni maana uko daraja ya chini. Wale wenzako ambao kwamba wamekupita wako daraja nyingine. Ni wende uulize kwa makini, bila ukajeli, bila kutukana, bila istiza, kwa ajili ya kutaka kujua haya mnayoyafanya mumeyapata wapi, ili upate ufahamu wa kufahamu na wewe uendeleze. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia walladhina falladhina amanu bihi waazzaruhu, wakawa wenye kumtukuza mtume kwa njia zote, bora isiwe katika njia ya maasia, isiwe katika njia ya maasia, lakini uko free kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utakavyo, isipokuwa njia ya maasia peke yake. Sasa sisi twamsherehekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na vile vile twapiga na matwari, na hili si jambo la haramu kwa ahadithi mbalimbali ambazo kwamba kwa nasi za hadithi mbalimbali ambazo kwamba zaturuhusu sisi kumsherehekea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na huku tukipiga matwari. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka Maka kuelekea Madina kashangiliwa na matwari. Tala albadru alaina min thaniyati alwadaa wajaba shukru alaina madaa lillahi dai, mpaka mwisho wa kasida. Hiyo ni kasida yaimbiwa Bwana Mtume Muhammad na yeye yuko na wakipigwa na matwari. Liweke kando hilo. Katika miongoni mwa ghazawati ambazo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameenda akapigana, kuna dada mmoja ameweka nadhiri ya kwamba mimi naeka nadhiri ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hivyo vita anavyokenda akirudi salama, nitampigia twari kwenye kichwa chake. Kama ni haramu basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam angekataza pale pale. Hizi ni sherehe mbalimbali ambazo kwamba zaonesha ya kwamba haya tunayoyafanya tuko haki na tuko sawa kwa kumtukuza Bwana Mtume sallallahu. Hiyo ni sherehe, imefurahi Mtume ameenda salama vita. Kuna wengine amekatwa pua, wengine amekatwa masikio, wengine amebakia huko kwa amekufa, amezikwa huko. Wewe unamsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa vile karudi salama. Ni miongoni mwa sherehe hizo. Ikiwa zingekuwa ni sherehe hazifai, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale angekataza. Katika hadithi nyingine, sitaki tuingieingie sana huko, tutapotea kwenye mada yetu. Kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jambo ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe kaliridhia. Wazaruhu, wakamtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanasaruhu, wakamnusuru Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wattabau nura alladhi unzila maahu, wakafuata ile nuru ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kaiteremsha kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo kwamba ndio Qur'ani. Ulaika humul muflihun, hao ndio waliofaulu. Wamemwamini Mwenyezi Mungu, wakamwamini na mtume, wakaamini na kile ambacho kwamba mtume kaja nacho, wakamtukuza, wakamnusuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakakubali, wakafuata aliyokuja nayo kitabu alichoteremshiwa na Allah, ambapo kwamba ndio nur. Hao ndio wale waliofaulu, na si wengine. Ndugu zangu Waislamu, ni sisi. Kama unajua ya kwamba haya aliyozungumza Bwana Allah Subhanahu wa Ta'ala unayo, basi ni bishara ya kwamba wewe ni miongoni mwa wale ambao waliofanyaje, waliofaulu. Na ikiwa Haya yaliyozungumzwa na Allah wewe uko kando nayo, basi ujue kinyume chake ni wale waliokhasirika, kwa sababu haiwezekani kwa mtu ambaye kwamba anamkubali mwenzake, anamwamini mwenzake, anampenda mwenzake, alafu aende kando, aende kinyume na yeye, haiwezekani. Lazima kuna baadhi ya mambo hapo atakuwa amekoseka. Kama ni kupendana, tumependana kwa ulimi peke yake, lakini kwenye nyoyo hakuna, kwa sababu weza mpenda mwenzako kwa maneno tu, kizungumza kidogo, mtolea meno, aone katika roho yake, ah, huyu amenipenda huyu, kumbe ndani ya moyo wako imani kama hiyo hakuna. Hiyo ni unafiki, kwa sababu wale munafikina wote ambao kwamba wameteremshiwa sura nzima, Suratul Munafiqun, shida yao moja tu, wana imani ya midomo, hawana imani ya nyoyo. Wanamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale aliyokuja nayo na vitendo vyake vyote kupitia midomoni peke yake, ama kwenye nyoyo zao hakuna. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akawaita wanafiki. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tusibabaike tukajiona pengine twatukanwa, twakejeliwa, twadharauliwa, twafanyia istihzai, tukaona sisi hatuko katika haki. Siku zote anayekuwa katika haki, anayekuwa katika ukweli hapendekezi katika mujtama. Siku zote anayekuwa katika haki, anayekuwa katika ukweli hapendekezi katika ile community ambayo kwamba ako nayo, anaishi nayo. Haya ni mambo ya kawaida. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wake, familia yake wamekwenda kamkajeli, wakamdharau, wakamuona hana maana, wakamtesa mateso aina mbalimbali, kwa sababu yuko katika haki. Na sisi vile vile, maadamu tutakuwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima kajeli zipatikane, lazima madharau yapatikane, lazima kutukanwa kupatikane, na kila ambalo kwamba haliridhishi ni lazima litupate, kwa sababu tunamfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-iman, tumwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa itirafu bisidqihi fi kulli ma jaa bihi, ni kuyakubali yote ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaja nayo, kayatolea habari, kayafanya, kaashiria tufanye. Mambo mangapi hayo? Mtume kayafanya, kaashiria yafanywe, kayaridhia yafanywe, kayakubali yafanywe. Ni miongoni mwa kutimia imani ya mtu. Imani yako haiwezi kwenda kuwa kamili ikiwa aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoelekeza yafanywe, aliyoyaona yafanyika, si akataze, wewe ukao kinyume nayo, imani yako haitokwenda kuwa iko sawa, kwa sababu ni lazima kwa kila ambaye kwamba ana imani ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akubali yale yote ambayo kwamba kaja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha ayathibitishe kuwa ni kweli. Hili halimo hili, lile halimo lile, au lile halimo lile, utakuwa munafiki. Kisha na kukosekane shaka, kukosekane kutia shaka katika yale aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kukosekane katika imani yako kuwa hakuna shaka, hili ni kweli, hili na yakini kabisa ndivyo lilivyo, ndio imani yako inakwenda kuwa sawa. Kumnusuru Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kusimama na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bega kwa bega, ijapokuwa ni vigumu kwa imani zetu ambazo kwamba hazijakuwa sawa, imani zetu ambazo kwamba zina upungufu, tusimame kabisa vile vile ambavyo kwamba yatakikana tuwe bega kwa bega na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vigumu sana, lakini tujaribuni, hata hatukufikia pale ambapo kwamba pastahiki tufike, angaa tutakaribia kumnusuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwa alwuqufu bijanibi nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa begani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuyatekeleza na kuyafuata yale yote ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaja nayo. Naona time zinaenda haraka haraka kidogo, acha nikatize. Ittiba nuru alladhi unzila ma, kufuata. Sasa hapa ndio kwenye kesi kubwa, kufuata nuru ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kaitekeleza, kaiteremsha kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapa ndio kwenye matatizo hapa, ndugu zangu Waislamu, hapa ndio kwenye shida, kufuata mwongozo wa Qur'ani. Jiulize mwenyewe, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika Qur'ani, balil insanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu juu ya nafsi yake ni muoni zaidi. Wewe nafsi yako unajijua zaidi, wewe nafsi yako unajijua zaidi. Sasa jiulize wewe mwenyewe yale yaliyoandikwa kwenye kile kitabu miaka iliyopita na hayato expire ila qiyami saa. Hakuna siku tutaitana kwenye bunge ama kwenye mkao fulani ama kwenye hotel fulani tuseme kuna kipengele kwenye Qur'an tukirekebishe, na kama kitakuwa basi ni kimoja tu na haitowezekana, na sio sisi ambao kwamba tutasimama kutekeleza. Ukitaka ufafanuo wake kwa haya nazungumza, nifuate baadaye, nitakueleza kwa tafsiri, kwa uwazi. Haitowezekana Waislamu wakusanyane mahali, ima ni hoteli, ima ni bungeni, ima ni wapi, kwa sababu wataka kurekebisha kipengele ambacho kwamba kiko ndani ya Qur'ani kigeuzwe, tuweke kingine. Hiyo ni kitu ambacho kwamba hakitowezekana abadal abidin, milele na milele tabakia ni Qur'ani vile vile, haiguswi wala haipunguzwi wala hairekebishwi. Jiulize wewe sasa, yale yaliyoletwa kwenye ile Qur'ani wayafuata? Kwa sababu ni mengi na wingi wake lazima tuwafuate kama Waislamu. Ikiwa tumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ni lazima tufuate yale yaliyoko kwenye kile kitabu, yaliyoko kwenye Qur'ani. Tusibague haya yamo na haya hayamo. Ni lazima yote tuyafanye na ni lazima yote tuyaache, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wama atakumur rasulu fakhudhuhu, Yale aliowaleteni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ya sawa, ni ya haki, yafanyeni, yachukueni, muendelee nayo. Wama nahakum anhu, na yale ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliowakatazeni kupitia Qur'ani, fajtanibuhu, yaepukeni. Sasa twajiuliza sisi Waislamu, je, twafuata Qur'ani ambayo kwamba imeteremshwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama twapiga matari tu na kasaidi mbalimbali kwa sababu ya kumsherehekea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini katika kufuata Qur'ani tuko kando? Ala sabili mithali, Allah subhanahu wa ta'ala pale katuambia tuswali kwenye Qur'ani, walillahi alhamdu, tuswali, si ndivyo? Na kama huswali basi jirekebishe kuanzia sasa. Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia tusizini pale kwenye Qur'ani, walillahi alhamdu, hatuzini, na kama wazini basi acha, kwa sababu ni kinyume na maadili. Allah subhanahu wa ta'ala akatuharamishia kurogana, uchawi. Allah subhanahu wa ta'ala akatuharamishia nini? Uchawi, kwenda kachukua uchafu huko unakojua wewe uchafu kule unakokwenda kuupata, unakuja kusumbua nao watu mtaani. Ni haramu ndugu zangu Waislamu, haifai. Je, tuulizane, haya ninayozungumza yako kwenye mujtama ama hakuna? Walillahi alhamdu, kama ni kusali twasali, kama ni zinaa twazini, kama mimi sizini basi kuna wengine wanaozini, na kama mimi sirogi si mchawi, wako wanaoroga, wanaosumbua Waislamu, wanaosumbua majirani zao. Sasa inakuwa vipi wewe ni Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala akakwambia kwenye Qur'ani usiroge wenzako, usiende ukazini, ima ni mke wa mtu ama ni binti ya mtu. Wewe wayafanya, ndugu zangu Waislamu, hasa imani yako iko wapi? Kumfuata kwako Mtume sallallahu alaihi wasallam kuko vipi? Kwa sababu haya yote Mtume katukataza, kasema tuyaache haya, ni yale fajitanibuhu, urongo tuache, zinaa tuache, wizi tuache, wanga tuache, kila chafu tuliache. Tuangalie yale ambayo kwamba anafaa yote, kuswali, kuleta dhikri, kumswalia Mtume, kumtukuza Mtume na mengineyo. Lakini ndugu zangu Waislamu, maal asaf shadid, masikitiko makubwa ambayo kwamba twayapata sisi, tumekaa katika mstari wa mbele twapinga maulidi. Maulidi haramu, kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam haifai, lakini kwako nyumbani watoto wako wote umewafanyia birthday, watoto wako wote kutoka wewe na mkeo na familia yako nzima, kuna tarehe, leo ni siku ya fulani birthday yake, kesho ama mwezi ujao tarehe fulani ni birthday ya mke wangu, lakini birthday ya Mtume imeisha. Sasa tuulizane, aliondoa nani? Ikiwa birthday zetu sisi tuko nazo zaendelea, lakini birthday ya Mtume imeondoka, aliondoa nani? Alafu angalia tena katika mambo ambayo kwamba ya kushangaza katika dunia, unasikia kuna parent day, kuna siku ya wazazi, kuna siku ya kina mama, kuna siku ya watu wanaopendana, pia kuna siku ya urongo. Kumbuka na kwamba kuna yaumul qiyama, kuna siku nayo ya kiyama, kuna siku utakufa. Hizo zote kwa nazo hizo siku za waliopendana, siku za kina mama, siku za haki ya watoto, siku za ujinga gani. Kumbuka ya kwamba kuna siku mbili za kufuata, kuna yaumu ya kufa kwako na yaumul qiyama, siku utakatizwa umri wako upelekwe pale ukangojea hisabu, yaumul qiyama. Lakini sisi ndugu zangu Waislamu hatutaki kufuata aliotuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo kwamba ni Qur'ani. Tuache yale ya kufanya, twafanya machafu. Ndugu zangu Waislamu, lao Allah subhanahu wa ta'ala angetufungulia yale tunayoyafanya yakakaa wazi, wallahi wabillahi watallahi, tusingekusanyana hapa msikitini.
Lau kila moja yale alionayo Allah angeyakawazi namna hii kama siku ya Kiyama, maana Allah anakwenda kuyafedhesha yote. Yauma tubla sarair, zile siri siri zako za zinaa ulizozifanya za wizi na nini, za kuangia watu usiku, watoka huku waenda kuangia watu mafumbini, watoka mafumbini waenda stage kuangia wazako, watoka hapa waenda shariani. Ndugu zangu Waislamu, kumbukeni kuna radi, kuna saa nyingine huwa kwanyesha, utapigwa na radi katikati, itakuwa ndio mwisho wako. Ndugu zangu Waislamu, utamlaumu nani? Ndugu zangu Waislamu, tukumbukeni kuna siku kwenda kwa Allah. Je, ukienda na haya yote ambayo kwamba hayafai umeyakusanya, ukienda nayo, lau Allah Subhanahu wa Ta'ala angeyaeka wazi, kila mmoja akawa anayaona yale aliyofanya mwenyewe na wanadamu wanashuhudia yale alionayo, tusingeingia hapa msikitini, kwa sababu pale Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema ya kwamba yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba kuna siku ikifika twakimbiana. Kwa sababu gani? Likulli mri'in minhum yaumaidhin sha'nu yughni, kila moja ana jambo lilomtosha, kwa sababu mambo yamekuwa wazi. Siku ile ulikuwa unazini, Allah akakuweka wazi. Siku ile ulikuwa unawanga, Allah akakuweka wazi. Siku ile unapinga mazazi ya Mtume sallallahu kwa kuwatukana wenzako, kuwafanya makafiri wenzako, Allah anakuwekea wazi. Alafu baada ya kuweka wazi namna hiyo, mbele kuna mizani. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupimia yale ambayo kwamba tumekwenda nayo. Ndugu zangu Waislamu, tukumbukeni, tuifuate Qur'ani. Qur'ani saa hii ndugu zangu Waislamu imekuwa wenye kuisoma ni watoto wadogo, miaka 3 mpaka miaka 11 ikizidi, miaka 3 mpaka miaka 11, takriban miaka 8 hapo, kuanzia mwaka 3 kwenda mpaka miaka 11, hao ndio wanaosoma dini hao. Kuanzia 12 kuendelea, ati hivyo tumfuata Mtume, hivyo twadai sisi tumfuata Mtume, yale aliyokuja nayo ndio tunayafuata, ambayo kwamba ni kinyume. Wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipoteremshwa Qur'ani, imesomeshwa watu wakubwa kuanzia miaka 20 kuendelea. Lakini leo sisi miaka 20 kuendelea hatuna time, kuanzia miaka 12 kuendelea hatuna time ya kusoma, kuisoma dini ya Allah, kuisoma Qur'ani tuijue. Lao ndugu zangu Waislamu, tuwapeana channel hapa, challenge hapa ya kwamba kila mmoja aingie kibla hapa asome suratul Fatiha, wallahi tutachekana hapa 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 ndani tulipo hapa ndani. Lao tukapeana challenge hapa, nianze mimi, uje wewe, uje wewe, uje wewe, mpaka anaingia sasa hapa kibla hapa. Magharibi ni mimi, kesho magharibi ni wewe, moja moja list. Ndugu zangu Waislamu, mtachekana hapa. Mtu ana miaka 80 ndani ya dini, lakini hata suratul Fatiha haijui. Mtu kazaliwa ndani ya Uislamu ana miaka 80 sahihi, lakini hata suratul Fatiha. Ndugu zangu Waislamu, shida. Je, ndugu zangu Waislamu, huko ndo kumfuata Mtume? Mtu ana miaka 80 kuanzia miaka 15 yeye anawanga anawanga mpaka sasa hivi, mpaka watu wamemgeuza jina wamuita hatari. Watu wamemgeuza jina wanamuita hatari, ima ni mzee fulani hatari, ama ni mama fulani hatari. Ndugu zangu Waislamu, utafikiria hiyo hatari utakwenda nayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu itakuwaje? Na kwa nini imekuwa hatari? Ni yale unayofanya wenzako, yale unayofanya wenzako ndio umesababisha mpaka umekuwa hatari. Watu wako na uhakika kabisa ya kwamba haya yanayofanyika ni fulani ndiye anayefanya. Ndugu zangu Waislamu, alafu yaumul qiyama, siku ya kufa, ukigeuka ukiwa nguruwe, nani atakayegeuza? Siku ya kufa ukigeuka baada ya kukata roho, roho inatoka, umegeuka umekuwa nguruwe, ni nani atakayekaribia kuosha? Wakati ule wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume huenda akawaombea wakageuzwa, Allah akawagesha ile ile hali ya kawaida. Je, sahihi umegeuka umekuwa nguruwe kwa sababu yako machafu machafu ya kuangia wenzako na kila la haramu unalifanya, umegeuka umekuwa nguruwe, hutaki hata kuswali, swala yako ni Ijumaa mpaka Idi mpaka Idi. Ndugu zangu Waislamu, ni nani atakayekuombea ugeuke ukiwa binadamu tukuoshe? Turudini nyuma ndugu zangu Waislamu, Tuone haya mambo ni hatari. Usione haya unafanya watu wanafurahia, la, watu hawafurahii. Na wewe ni Muislamu, ni lazima urudi nyuma, ni lazima ukubali Qur'ani, ni lazima umkubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio kuja na vilemba hapa mbele mbele vikubwa, ukitoka nje uko na appointment zake wa watu. Haiwezekani Sheikh, huo si Uislamu, hiyo si imani, huko si kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale wote wanaompenda Mtume wanayagura yale machafu. Ndugu zangu Waislamu, wale ashabi Rasulillah, nikimalizia, wamefika hadi ya kwamba fulani fil janna, na yeye mwenyewe yuko live, yeye mwenyewe yuko hai, anabashiriwa pepo na yuko na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anaposema fulani fil janna, wafikiria ni kazi ya rais hiyo? Ni kazi ya rais aliyoifanya mpaka akapata daraja hiyo? Ameagura yale machafu yote, zinaa hamo, urongo hamo, dhulma hamo, kila la haramu ameliepuka. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema huyu yatufaa, huyu walillahi alhamdu mumtaz. Anamwambia Bwana Mtume Muhammad, mwambie fulani fil janna. Mtume naye hana kinyongo, tumswalie Mtume. Mtume naye hana kinyongo, hana wivu na mtu, anasema fulani fil janna. Afikiria rais hiyo? Kuna watu 10 ambao kwamba wamebashiriwa pepo na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wao wako hai, wacha wale waliokufa wako hai na wanapata bishara ya kwamba yeye kafa aingia peponi. Sisi je? Haya machafu ambayo kwamba tunayafanya ndugu zangu Waislamu, tunadhania nafikiria tukifa tutakwenda hiyo, hata wewe mtume kupata hiyo harufu yake shida. Kwa haya ambayo kwamba tuko nayo, twampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ulimi peke yake, lakini katika itiba, katika kumfuata yale aliyokuja nayo tumekaa kando. Ndugu zangu Waislamu, nawahusia na vile vile kuinusia nafsi yangu, ikiwa sisi twamkubali Bwana Mtume Muhammad, twamsherehekea Bwana Mtume Muhammad, haitoshi, ni lazima na yale aliyokuja nayo tu yakubali. Wassalamu alaikum walafu minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahu Akbar.